Wakati wa hotuba ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo watu wameweza kutekwa, lakini pia akizungumzia kuhusiana na namna ambavyo sakata la Masai kule likiwa linaendelea na kuiomba taasisi pamoja na mashirika kwa ajili ya kuweza kushirikiana ili waweze kuhakikisha sakata la Masai kule pia linaweza kuwa shwari, lakini pia kwenye upande wa watu wanaotekwa kurudi katika sehemu zao za kila siku, lakini pia kupatikana kwa wale ambao walikuwa wametekwa. Moja ya watu ambao wametekwa na kuweka mijadala mizito mitandaoni ni pamoja na Deusi Soka ambaye yeye aliweza kutekwa siku nne hizi zilizopita mara baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuendelea kulipigia kelele hususan kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuita waandishi wa habari kuendelea kulizungumzia ili aweze kupatikana huyo mwenyekiti wa Bavicha kule Temeke, ambapo mpaka hii leo pamoja na wenzake watatu hawajulikani ni wapi walipo. Mwenyekiti Mbowe alimezungumza siku ya leo kuhusiana na namna ambavyo inahitajika kuweza kuona huu kamataji holela holela unafikia tamati na unaweza kutoweka kabisa. Sasa hiyo kauli ambayo alikuwa ameizungumza Mbowe imeweza kumuibua rais wa TLS na kuweza kuzungumza kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X na kuchapisha maandiko haya yafuatayo ambayo mimi na kujuza hapa kile ambacho alikuwa amekiandika wakili Boniface Mwabukusi. Amesema, tulipo sipo na tuendako siko, tunahitaji MUAFAKA wa KITAIFA kuondoka katika mkwamo huu. Huu ni wakati wa hekima na busara kufanya kazi yake. Hatuwezi kuendelea kufagilia uchafu chini ya kapeti na kudanganya dhamira zetu kwamba nyumba yetu ni safi. Ukifuka moshi juu panawaka moto. Kwa hiyo hayo ni maneno ya wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea na kusema kwamba anatamani kuweza kuona kama nyumba yetu na isifia ni safi, basi tusiweze kuficha uchafu chini ya kapeti. Sasa watu wengi pia wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukiandika wakili Boniface Mwabukusi. Mtu wa kwanza akasema, tulipo na tuendako sio MUAFAKA wa taifa ambao unaweza kuondoa tulipo na tunakoenda, bali ni uwezo wa nguvu ya umoja na mshikamano wetu wa Tanganyika dhidi ya dola batili au feki ya utawala wa CCM. Watanganyika tuko tayari, kilichobaki ni agizo na maendeleo ya kwetu wenyewe. Mwingine anasema tupaze sauti kuweza kuwapata hao ndugu zetu. Mwingine anasema taasisi ya TLS hapa nchini Tanzania, ukatili na uharamia na ugaidi wa kiafya na udikteta wa dola batili ya CCM dhidi ya uhuru, haki, amani na maendeleo ya umma na taifa letu la Tanganyika ndio azima ya azimio letu wa Tanganyika, si vinginevyo. Mwingine anasema nikitazama ya Simiyu, Ngorongoro na kadhalika, naanza kupata mashaka kuwa yale ya kule Kenya yanataka kuibukia Tanganyika. Ni vema viongozi walio madarakani wakatumia hekima na busara zaidi kuepuka machafuko yasiyokuwa na lazima. Mwingine anasema shida hao wanaotaka nao mwafaka bila haya mambo yao ya hayaendi, labda tulazimike kufikia mwafaka. Mwingine anasema nakubaliana wewe kabisa wakili msomi. Mwingine anasema kitu watu wasichoelewa ni kuwa yanayoendelea ya kufumbiwa macho ni vyema, na kama ukitokea nchi hii kuongozwa na chama kingine bado yataendelea kutokea na yatakuwa makubwa zaidi. Mauaji huteswa nafsi na kifo chake cha kwanza tu, baada ya kuzoea hao watakuwa wanaitwa wafuasi. Mwingine sema mwite Boniface Anyisile Anjunjumile Mwabukusi, safari hii mpaka kieleweke, tumechoka kuonewa. Mwingine sema hakika, yani watu wamepotezwa. Chief Comforter yupo Kizimkazi anasherehekea tamasha. Mwingine anasema mwenyewe anakwambia mbwa mpumbavu ndo anaweza kubwekea ndege. Mwingine anasema nguvu iwe kubwa, umma wote tuungane. Mwingine anasema hakuna tunakoelekea kikubwa na kibaya mno. Tena kwa upande wangu naona haya matukio ya utekaji yamezidi hata mtangulizi wake. Mwingine anasema Mungu azidi kuongoza katika hili hatua. Mwingine anasema mwenyewe masikio na asikie, mwenye mamlaka wana wajibu wa kuiponya nchi.
Mwingine sema ni kamwe moshi unaofuka hauwezi kufunikwa na viganja vya mkono. Mwingine sema si ulisema utawanyosha viongozi wa serikali watakaovunja sheria, sasa unatia huruma tena ya nini? Mwingine sema tunakaribia kuona ile nchi ambayo tulikuwa tunaitarajia. Mwingine sema wananchi wa kawaida tunaombea heri nyingi hapa duniani, baadaye huko utakaokuwa baadaye, endelea kuwatetea Watanzania wote. Mwingine anasema kwa sasa polisi hawaaminiki tena, akija kukamata akajitambulisha ni polisi, aisee, pigana hadi ufe hapo kwako, maana kama sio hivyo jua tu umetekwa na unapelekwa kusikojulikana, huenda usipatikane tena katika maisha. Akina Chaula Soka na Dionix, hali ni mbaya sana Tanzania. Mwingine sema MUAFAKA sasa unahitajika kuweza kupatikana. Mwingine sema deni la damu hulipwa kwa damu, watekaji tushajua majina yao na wanapoishi. Watanganyika ishara tayari tumesafiri, maana usalama wa taifa, polisi wapo kwa ajili ya chama na sio raia. Mama Samia, kabla anguko moyo wangu mtu hujaa kiburi sana. Wengi wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea na kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakishtushwa na haya ambayo yameendelea, hususan kwenye upande wa hizi taarifa ambazo zinaonekana kwamba kumekuwa na matukio ya kutekwa ni mengi sana hapa Tanzania, huku kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani basi anaendelea kulipigia kelele. Ikumbukwe hivi karibuni kuna moja kati ya tukio ambalo limekuwa likiweza kuweka hisia za walio wengi na majonzi kwelikweli kwa baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiona ndugu zao wanapotea katika mazingira ya kutatanisha na hakuna kinachoendelea, na kuendelea kuzungumza kwamba wanatamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi haya mambo yote yanaweza kuisha ama kufikia tamati. Na ikumbukwe kwamba BBC, shirika la BBC la utangazaji duniani liliweza kutoa listi ya baadhi ya watu ambao walikuwa wametekwa na kuweza kupotea kwa muda mrefu, lakini pia wakawa wameweza kuorodhesha majina hayo. Lakini kwa hapa Tanzania kumekuwa kukionekana pia yakiendelea matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakionyesha ni kwa namna gani watu wamekuwa wakiumizwa na namna ambavyo watu wamekuwa wakitekwa. Ikumbukwe kwamba hivi karibuni sakata ambalo limeibuka na limeibua mengi sana kuhusiana na Deusdedith Soka ambaye huyu ni mmoja kati ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa upande wa Bavicha ambao wametekwa na baadaye hawajapatikana siku ya leo wakiwa na wenzake. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.